Nini ambacho kimeweza kumpelekea mpaka kusema kwamba hakuna EP kali aliyoiona kutoa na 4 ya Diamond and then EP nyingine kali ni ya kwake?
Unajua, mpaka nikasema ukiachana na 4 EP ya Diamond Platnumz, EP yangu Madubwana EP ni EP bora kuliko EP zote 2021, 2022. Yaani kama kungekuwa na tuzo, ilistahili kuondoka na tuzo ya EP bora, kwa sababu sijaongea hivyo kwanza kwa vibe au nimekurupuka tu. Na vigezo ambavyo vimenifanya niongee hivyo. EP yangu mimi wakati natengeneza nilizingatia ubora wa vitu vingi sana. Ukiongelea upande wa production ya audio tu, EP yangu imefanywa na producer bora wa mwaka 2021 2022, namuongelea S2Kizzy, ndo amesimamia EP yangu nzima ambayo ilikuwa ina ngoma 7. Ukiangalia kwenye uzalishaji wa video vile vile nimezingatia ubora. Video zangu zimesimamiwa na kampuni ya director bora wa mwaka, namuongelea Hanscana. Kwa nini nimesema EP ya Diamond kwanza alafu nikasema EP yangu inafuata? Kwa sababu EP ya Diamond vile vile imefanywa na producer S2Kizzy kwa asilimia kubwa, ambaye ni producer ameshiriki kwenye EP yangu kwa asilimia zote. Alafu vile vile tukiongelea videos, naongelea let's say tuongelee nyimbo ya Diamond ya Mtasubiri ambayo amefanya na Zuchu. Ni video ambayo imefanywa na Hanscana, na mimi video zangu zimefanywa na Hanscana Brand. So sijaona kama kuna EP nyingine ambayo kweli naweza nikaipa namba 2 au naweza nikasema inastahili kuwa EP bora, kwa sababu EP yangu mimi imetoka mwaka jana 2021. So na asilimia kubwa za kusema kwamba ni EP bora kuliko EP zote. Na nimeongea vitu vingi kwenye posti yangu, ikiwa watu kutuchukulia poa kwenye kazi zetu. Nilikuwa namaanisha kwamba licha ya watu kufuatilia sana Joh Maker labda stori zake binafsi, ana mahusiano na nani au anaishi wapi au sasa hivi anafanya nini, it's better vile vile wakafuatilia mziki wa Joh Maker. Na imani nafanya mziki mkubwa sana, na imani na mashabiki ambao wananishabikia, na wadau pia wanaonisupport. Naendelea kuomba support kwa ukubwa zaidi. Nimeongea vile ili niwafikishie ujumbe na wale ambao walikuwa hawajasikiliza EP yangu, so waende wakasikilize EP yangu Madubwana EP, available in all digital platform. Na imani kabisa hakuna mtu anabisha kama Madubwana EP ni EP bora kuliko zote kwa mwaka 2021 2022.
The Switch.